Nikutake tu CEO pamoja na timu yako nzima kuhakikisha kwamba mnashirikiana na uongozi wa wilaya katika kila hatua, kwa sababu wao ndio wasimamizi wakubwa wa shughuli za serikali hapa katika wilaya yetu, ili na yeye pia aelewe Mheshimiwa mkuu wa wilaya na awasaidie kutoa msaada ambao mtahitaji katika utekelezaji wa jukumu hili kubwa. Lakini tunaamini kabisa ya kwamba miradi hii yote ikikamilika, tutakwenda kumkomboa mkulima wa Tanzania ambaye amekuwa akipata mbegu katika muda ambao msimu umemwacha. Hivi sasa tutakuwa tuna uwezo wa kuzalisha mbegu kwa muda mrefu zaidi, kwa maana ya mwaka mzima. Tumetengewa bajeti ya shilingi bilioni 361 ambayo imelenga katika kuendeleza swala la umwagiliaji hapa nchini Tanzania, ikienda sambamba na ukarabati wa skimu za umwagiliaji, lakini vile vile kuongeza skimu mpya za umwagiliaji na kuchimba mabwawa mapya 14 katika mwaka huu wa fedha ambayo yatakuwa na uwezo wa kuhifadhi maji lita bilioni 131.
Tumejiwekea na mifumo ambayo kwa wafugaji kuheshimu maeneo yale ambayo tumewatengea, lakini vile vile na kwa wakulima nao kuheshimu maeneo ambayo tumewatengea. Sasa kwenye kulinda shamba hili la ASA ambalo limebeba mustakbal wa kwanza wa uchumi wa nchi, sababu kinachozalishwa hapa kinakwenda kutafsiri namna gani ambavyo uchumi wetu unaweza ukakua. Tumeweka mikakati ya awali kuhakikisha kwamba tunafuatilia kwa karibu sana mienendo ya wafugaji.
Na niseme tu kwamba ni msaada mkubwa sana kwa serikali walivyotuwekea miundombinu ya umwagiliaji hapa, kwa sababu Msimba ni shamba ambalo lina changamoto kubwa sana la mabadiliko ya tabia nchi. Kipindi cha nyuma, nakumbuka miaka 3 iliyopita, tuliweza kupoteza almost hekta 70 za mahindi hapa kwa jua la muda mfupi sana kama wiki 2. Kwa hiyo ni shamba ambalo lina changamoto kubwa sana. Unaweza ukapanda mazao yakaenda vizuri ndani ya muda mfupi tu, wakati yanakaribia kumaliza basi yanapata changamoto ya jua, then yanakauka.